Kitu gani ambacho kenye kilituma hadi mtoke kwenye Ga Power?
Bro, nikiongelea mambo ya Ga Power ni mengi sana. Yaani ile timu na kwani yani bro, nikiangalia naona kama nao sasa inaharibika. Be honest.
Inaharibika ya.
Yeah. Kwa sababu mziki wa leo ushakuwa na changamoto nyingi.
Kivipi zaidi? Ndio.
Ingekuwa eti sote tuko pale, labda hii Amerika hakungekuwa timu ambayo ingepindua Ga Power.
Ndio.
Lakini kuna unafiki ambao uliingizwa pale na mambo yasiyoeleweka ambayo iliingizwa pale. Kama mimi sipendagi dharau.
Ndio.
Mimi sinaga dharau. Sasa mimi kama sina dharau, ukinitia dharau, natamani hata tuna bro tugombane kwa Mungu.
Ndio.
Ga Power ni timu ambayo nilipendeka sana, lakini nilijitoa huku mimi roho inaniuma.
Ndio.
Kwa sababu mwanzilishi wa Georgia Power Hatushindwi ni mimi.
Ni wewe.
Na tena nikakuwa mwanzilishi wa Ga Power Production, kwa sababu Ga Power Production ilitoka na Hatushindwi. Joseph ndo akasema no, inabidi sasa tutie tu Ga Power Production kwa sababu hii Ga Power ni jina ambayo isha hit sana hapa America. Hatuwezi kuna kutia nyingine. Tukaje hivyo hivyo bro.
Wow.
Lakini mambo ya bro, si.
Mambo, ongea kaka, ongea kaka. Ongea.
Oh.
Ilikuwaje zaidi sana?
Tuseme kwanza Justin siwezi anaga kosa mbona.
Justin anaga kosa. Na ndo anakosa zaidi.
Sikuwa na mlaumu. Kati yao
Ndio.
sababu bro, hata tu niseme sababu kubwa ya mimi kutoka.
Ndio.
Ni watu ambao walishawishi ex wangu kutoa mimba yangu basi. Hiyo ni sababu kubwa.
Ndio. Wow. Alitoa mimba yako kwa tatizo ilikuwa nini zaidi sana hadi wakaenda kwa ex wako kumwambia atoe mimba?
So, wenzangu walikuwa hawajui nini maana ya kupenda. Siwafichi, nitawaambia ambako na nguvu atanifuata home, tutagombana. Ilikuwa mwaka 2016, niliwakuta wote wako hapa wote.
Ndio.
So mimi ndo nilikuja 2016 mwezi wa 9 ya.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa na ile hali ya Afrika ya kutongoza sana, sidanganyi bro. Unaona? Sasa wenzangu wote walikuwa wameshakataliwa njia nyingi. Sasa wakaanza kuniambia, huyu demu hapo anakuwa mgumu, huyu demu mgumu. Sasa ndo nikaanza kuangalia huyu demu mgumu nitaingiaje kwake. Unaona?
Ndio.
Kienda hivi nawezesha, nikienda hivi napatikana. Bro, hadi nilikuwa na karibu na tuseme 8 hivi bro.
Wanawake nane.
Wanawake tu hapa tu 8. Haki ya Mungu, bio, haki ya Mungu. 8.
Ndio.
Unaona? Hao 8 tena wakaanza kunichonganisha kwa wenzangu tena. Nikiongea na huku kusimu wanarekodi wanatumia huyu.
Oh.
Alafu baadaye tena anaandika eti utani. Sasa wewe utamtaniaje nani demu wa mwenzako eti unatuma voice yangu mule tena unasema eti utani? Hiyo ni kweli lakini.
Utani? Hapana, sio kweli.
Baadaye tena najipatia kazi kumbembeleza demu. Unaona? Uliishi hivyo bro, mambo ya unafiki. Tukatoka hapo tukaanza kwenda ma state hivyo hivyo. Mungu akasaidia, kuna siku ambayo nilipata mwanamke mzuri, tukapendana kabisa.
Ndio.
Nikampa mimba. Yule mwanamke akasema hapana. Watu ambao wako close na King Pex ni hao wakina Joshua, Justin, wakina Bojan.
Bojan.
Wengi sana bro. Yeah, sasa akawaambia mwambieni mwenzenu ni kumimba, kwa sababu mwanamke aweza kukwambia ghafla tu kwa sababu utabisha.
Utabisha, ndio.
Mmoja wetu akaja akaniambia brother, hongera kwanza kwa sababu hivi na hivi. Nikasema bro, hongera kwa nini? Ni kweli akumimba. Nikampigia simu kwa sababu mimi bro nilikuwa penda kuzaa na miaka 17.
Ndio. Miaka 17
Lakini haikuwezekana. Baadaye nikampigia demu simu, demu akaniambia ya niko mimba. Oh, fresh. Nikaenda kule kwa kisha tukapimwa, nitoa 400 kupimwa. Ikagundulika eti mimba ni ya kwako. Nikasema afadhali.
Nikaja nyumbani nikakaa na wenzangu vizuri kabisa.
Ndio.
Baadaye mwanamke akasema eti Espoir, unaonaje hii mimba tuitoe? Nikasema huyo mimba utoe mimba? Akasema hapana. Baadaye sasa ndo akawaambia wenzangu wanibembeleze mimi. Mimi nikakataa. Wale wenzangu wakatoa 550 wakaenda kutoa ile mimba.
Oh.
Baadaye demo akaniambia eti mimba imevuja. Nikasema wewe imevujaje yani? Akasema hapa hapa kuna mchezo. Nikaenda kule bro, nilimhukumu, nilimpiga kia Mungu. Ndo akaniambia kwenda fulani fulani atia pesa. Ai! Bro, hadi niliaga. Nililia bro.
Wow.
Au wenzangu naishi nao lakini ni wanafiki wachawi bro, haki ya Mungu. Hadi hizi vitu za muziki tu wa kuniambia eti wataniua.
Da, walikwambia watakuwa.
Bro, muziki gani ule? Take your time. Eti yake Mungu Espoir tutakuua. Nikasema mniwezi. Unaona?
Ndio.
Bro, yani sometimes tuyaache tu haya mambo.
Da.
Sipendaki yake, yani sipendaki kuyasema. Ndio maana ile interview wa Sijo anasema vitu ambavyo hajui. Unaona? Anasema sema tu eti kwa sababu muziki, mimi muziki. Mimi siwezi kuwa bifu na mwenzangu kwa sababu ya hivi muziki. Bro, muziki gani wa amba bro.
Da. Yaani kwa sababu tunawauliza watu wa Gapawa ambao wenyewe walibaki kule, wanasema kwamba ni utoto, yani mmetoka kwa ajili ya utoto, yani hamjui kitu, ndio maana mmetoka kwa sababu ya ngoma tu moja kutiliwa kwenye YouTube fulani ya mtu fulani, ndio ikasababisha nyinyi mkaondoka Gapawa.
I say hivyo bro.
Sasa kuna ukweli upi zaidi sana? Ushaniambia ukweli. Sasa wale watu ambao wanasema hivyo kama vile Wasijo wanasema hivyo, wewe unaweza mjibuje zaidi sana?
Wasijo sasa Wasijo kama aache uchawi. Cha pili ajipushi mwenyewe, akitaka ajulikane zaidi ajipushi mwenyewe. Kipindi natoka Ga Power waza eti mimi sitaweza, lakini mpaka leo hivi hadi unijue ulinijulia kupitia muziki wangu au hujanijulia kupitia interview. No.
Ndio.
Natoka nianze hii ndio interview yangu ya kwanza, kwa sababu interview nyingi sana nakuwa nakataa.
Ndio kaka, kabisa.
Sababu ya hii, yani, ya hiyo swala kwa nini utoke Ga Power. Lakini leo nitaka tu niwaambie ukweli sababu niyo tu kuna kutoa mimba yangu. So Wasijo atulie kwanza, ni chawa.
Ndio.
Cha pili
Ongea kaka, cha pili nini?
ile ngoma ya Tujenge video mimi sikuwemo,
Ndio kabisa.
lakini sehemu yangu unajua
Ndio naifahamu.
ile ngoma mwanzo Radirapa ndo alianzaga. Ila na voice zake walizitoa vocal zake.
Walizitoa. Kwa nini walizitoa?
Pale kuna mdogo wake Radirapa, Rapa J, naye alikuwa na kia sauti mwe, walimtoa. Ngoma ilikuwa na dakika 6. Wakasema eti zipunguzwe, na zipunguzwa wengine watu watoke, kwa sababu Radirapa ndo alikuwa wa kwanza kutoka kwenye Ga Power. Yeah. Akalitoa, mimi mwenyewe nilimfuata nikamuuliza bro, kosa ni nini? Akaniambia bro, mimi alitoa tu bro kwa sababu naona hakuna upendo. Sasa ile ngoma kwanza, zamani aliyekuwa wa kuiposti alikuwa Peter Jove.
Peter Jove.
Yeah.
Ndio.
Baada ya Peter Jove Radirapa naye akasema na mimi nitaiposti. Wakaanza kubebana bebana pale, tukamalizana pale, tukasema Peter Jove aposti ngoma basi. Sijui kama wengine walitia kero kwenye mioyo yao, mimi sijui, lakini nilijua tu nani King Peter Jove ndo wa kuposti hiyo ngoma. Tulikaa zaidi ya miaka 2 ngoma haijatoka.
Kabisa.
Wakapunguza hizo dakika wakatia 3 kama ni 4 zile. Unaona?
Ndio.
Wakapunguza yani verse yangu wakipunguza, lakini mimi nasemaga ile verse walipunguza kwa sababu ilikuwa inasumbua ile ngoma. Mimi nasemaga ukweli.
Ndio.
Kwa sababu nilivyokuwa naandika vilikuwa yani hata viongozi wakisikia watupe support.
Ndio.
Sababu nilikuwa nataja kila kiongozi ambaye alikuwa hapa Georgia, nilimtaja kwenye ngoma, yani kwenye ile ngoma ya Tujenge.
Mhm. Ya Tujenge.
Lakini mimi kwa upande wangu naona tu wenzangu walisikia wivu ya verse yangu ilikuwa nzuri, tena ilikuwa ndefu, akasema eti mtu mmoja aweza kaimba dakika 1.5.
Mhm. Mhm.
Akasema nani kuimba hivyo mimi sikatai, lakini msitoe hii sehemu ndo inaweza ikaiba ngoma.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Ndio.
Wenzangu hapo wakaanza mambo ya hivyo, no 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 no, wakapunguza fresh.
Mm.
Sasa sababu iliyosababisha mimi nijitoe kabisa, nijitoe kwenye WhatsApp group,
Ndio.
ilikuwa kwa kipindi fulani hivi account yangu wali hack.
Mhm. Account ya wapi hiyo? Ya Instagram?
Ya YouTube.
Ya YouTube.
Yeah. Kuna jamaa fulani hivi anakaa Tanzania, ndo mwenyewe alikuwa na hack account yangu.
Mhm.
Nilipa karibuni ilikuwa 200,000 za Tanzania, sana dolari hapa.
Mhm.
Napata hizo pesa na ukweli wote nilijuaga ni mtu ambaye yani tuseme ni mkongomani mwenzetu ambaye anakaa Dar es Salaam.
Mhm. Ndio.
Na tuseme alikuwa anatumwa
Ndio.
ile ariwa account yangu. Kwa sababu mambo ya bifu ilianza toka zamani, hajaanza hapa.
Mhm. Mhm.
Ndio nikalitoa kwenye group. Sasa yani kitu nishangaza ni kile baada ya mimi kutoka wakaanza kuniandikia mafumbo eti mimi nalitia mimi msanii, eti mimi najua kuimba nini na nini.
Ndio.
Hadi kuna SMS ambazo watu wa pembeni walikuwa wananiambia eti King Pex, hawa jamaa kuna nini ambacho uliwafanyia na nini? Mbona wanakuwa wanakutana sana?
Mhm.
Hadi leo hivi kuna baadhi ya wanawake atongaki nao hadi leo hivi.
Hadi leo.
Lakini ningependa wajue ukweli leo.
Mhm.
Jamaa aliunda group WhatsApp.
Ndio.
Sababu mi before nani ya muziki nilikuwa na mazoea sana na wanawake.
Mhm.
Sana. Yaani kila state nilikuwa najulikana, kila state.
Ndio kabisa.
Lakini aliniingiza kwenye chuki. Ni vitu ambavyo mimi sija kufanya.
Mhm.
Vizuri.
Ndio.
Baadhi ya nani, hao wanawake walikujaga kwangu wakaanza kuniambia King Pex, sikia, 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 sikia.
Ndio.
Hadi leo hivi wakinitana mule na dwaga hapo.
Mhm.
Unaona? Sasa mimi pia nasemaga jani.
Mhm.
Kama riski yangu itakuwa kwenye muziki, hata nifanyeje, ipo siku itakuja. Lakini kama haipo kwenye muziki, hata nijiforce wapi, niende wapi, niende kuzimu, niende wapi, sitatoka.
Mhm. Mhm.
Kidogo hizi siku ndo wengi wanakujaga eti hey, King Pex samahani, unajua nyinyi wasanii mna mengi. Nasema no. Najua unapeleka ni wapi.
Mhm.
Nisha kusemea zamani, kwa hiyo tuweka before.
Mhm.
Na wengine maeti zangu, unaona, wanakuwa ndani.
Ndio, ndio.
Na wengine ambao nakuwa nawapenda hadi hivi kudate nao, nakuwa nashindwa tu kwa sababu ya hiyo.
Mhm.
Na mwanamke ambaye anakaa mizuri, demo mzuri sana, niliwahi kumwambia nampenda.
Mhm.
Demo akaanza kuingia kwenye line, lakini aliambiwa eti huyo ndo King Pex kwa sababu kwenye messenger nakuwa natia wa ukweli.
Mhm.
Baadaye ya kujua eti mimi ndo King Pex, abe mwongezi ni wao wao hivi. Hadi leo hivi hatujua kuongea naye.
Hadi leo. Da. Yaani kwa sasa hivi kabisa, tuseme kwanza kwa sasa hivi kabisa una mpenzi au vipi? Kwa sababu naona kama watu wengi wanakukimbia kwa sababu hizo kesi labda wanakuzingishia nini. Kwa sasa hivi una mpenzi au vipi? Na mazoea na wanawake ipo au ilishaga zaidi?
Bro, bro, bro.
Ndio.
Hivyo unavyoona kabisa bro, to be honest, unavyoona kabisa mimi naweza kosa mpenzi?
Hapana, hawezi kosa mpenzi.
Sina bro, sina mpenzi.
Hauna mpenzi. Wow. Ah, ingali ile tatizo ndio inatuma usiingie kwenye mahusiano au vipi?
Hapana.
Mhm.
Sijapenda.
Haujapenda. Okay, King Pex kama King Pex.
Na nikipenda nitapenda.
Mhm, vizuri sana. King Pex kama King Pex, ulitoa Chekecha ina 4 months sasa hivi na inaendelea kufanya vizuri. Na sasa hivi tumeona umeposti kionjo cha nyimbo yako. Yaani unatutayarishia nini zaidi sana mwaka huu?
Bro, Mwaka huu nasema hivi sitapoa. Mwaka huu nitajitahidi sana hadi mashabiki zangu waseme huyu King FX kumbe unajua. Kwa sababu bro niko na hit. Baada ya hiyo ngoma hapo mwezi wa pili kuna ngoma ambayo nitatoa inaitwa Dimbwe.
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 King Pex.
Mwezi wa tatu na nyingine inaitwa Weru.
Weru.
Yeah.
King Pex. Yaani kila mwezi utaanza achia ngoma.
Mwezi wa nne, yaani kila mwezi kuna ngoma yani nyingi sana, nyingi tena kali bro. Na makolabu ndani zimo.
Na makolabo.
Yeah.
Wow, vizuri sana King Pex. Na wasalimu marafiki zako, waambie neno.
Marafiki zangu
Manafiki wako, yani wanafiki wale ambao wenyewe hawapendi kukusupport au vipi, wale ambao wenyewe hawapendi ufike mbali zaidi, uzime kwenye mziki. Utaweza waambia nini zaidi sana?
nawaambia mwaka huu mtaharibu pesa kwa kuandika muziki. Sababu mimi najipanga vizuri.
King Pex.
Yaani mwaka huu mpaka wengine watasema eti hapana, ungezimika tena ili tupoe. Kwa sababu mimi nikipost nakwambia wiki mbili hapa Georgia msanii mmoja anakuwa na post wagawa tena. Nikipost wiki moja anapost. Sasa bro, yani mimi nikipost lazima naye apost. Sasa ikiwa hivyo anakuwa anaharibu pesa nyingi sana kwa kuandika muziki.
Anaharibu pesa nyingi sana kwa kuandikiwa muziki.
Ya, mimi bro, mimi nasemaga hivi.
Ndio.
Nasemaga hivi. Kama hapa Georgia kuna msanii, We uje kwenu na biti yako.
Ndio.
Mpatie msanii wote ambao unamjua hapa Georgia, alale nayo kwao siku mbili hata wiki. Umpatie idea ya ngoma ambayo tutaimba. Alafu tukutane studio. Mimi ni yani siku ambayo tutaingia studio ndio siku ya kwanza mimi hiyo vitu kusikiliza. Alafu unipatie dakika 10. Nitakuwa tayari nimeshaanza kukufurahisha.
Wow. King Pex kama King Pex.
Nakwambia kia Mungu. Bro, mimi sifiti. Na kama naficha ingia Georgia ulize wadogo. Mimi nilikuwa studio nikikuta madogo na dogo kaeni hapa, mtaimba na mko hapa. No. Kwa sababu nakuwa naandika kwenye simu hapa hivi.
Ndio. Ndio.
Mimi sinaga eti mpaka nisikilize nyimbo, hapana.
Ndio.
Nakuwa naandika hapa na naimba madogo wote hapa ndo wanasema eti wewe tukiwa humu yani ukija hatutokaji, lakini wengine mpaka tufukuzwe. Kwa nini? Naambia madogo wewe, nyie kaeni hapa, mimi sidali, msikilize. Ndio kinakuaga mimi.
King Pex kama King Pex tunakupatia nafasi ya kuambia mashabiki zako mwaka huu unawaandalia nini ili tufunge kipindi chetu cha KB TV.
Oh, cha kwanza nitawashukuru. Wajua kama mimi nawapenda sana. Mwaka huu yeyote ambaye anakuwa ananifuatilia na shabiki yangu yeyote ule atafurahi.
Ndio.
Kwa sababu nawaandalia ngoma nyingi tena nzuri.
Ndio.
Kama hizo tunzo zao ambazo wanakuwa wanatia zinakuaga na zinaangalia hit song. Hapana pesa, hit song. Huu mwaka tutajuana.
Wow.
Haki ya Mungu. Kama ni hit song ama nyimbo nzuri
Ndio.
sitakuwepo, lakini kama ni pesa sitakuwepo.
Wow. Na pia nyimbo yako inaitwaje ambayo yenyewe utatoa kesho?
Ngoma inaitwa Maneno.
Maneno. Wow. Nimesikia kipande kabisa, ni kizuri sana. Na mtu ambaye unatufuatilia kwenye mjengo wa Kaka Benja TV, uende YouTube utampata King Pex na nyimbo zake ziko kule kali kali kabisa, na kila kitu kitakuwa fresh, utaburudika, utacheka, utacheza. Yani huyu ndo King Pex na tulikuwa naye kwenye mjengo wa Kaka Benja TV, na usikose kusubscribe na kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali. Na usikose kwenda ku YouTube ya King Pex ili uangalie nyimbo, na usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yake ili wa kwanza kupata notification ya nyimbo zake. Asante sana. Huyu alikuwa KB TV pamoja na King Pex. Tunawatakia siku njema. Ciao ciao.
Hii ni KB TV Online. Baki nasi. Ni yetu sote.